Serikali inaendelea kuboresha mtandao wa barabara nchini. Katika kipindi cha Julai 2017 hadi Februari 2018, ujenzi wa kilomita 776.45 za barabara kuu kwa kiwango cha lami umekamilika na kilomita 1760 zinaendelea kujengwa. Aidha, barabara zenye urefu wa kilomita 17,054 zimekarabatiwa katika kipindi hicho. Vile vile ujenzi wa madaraja ya Kilombero na Kavuu umekamilika na ujenzi wa madaraja ya Sibiti, Mtomara, Lukuledi, Ruhuhu, Momba pamoja na Mlalakuwa unaendelea. Madaraja mengine 996 katika maeneo mbalimbali nchini yamekarabatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na jitihada za kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Hadi kufikia 2018, ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara ulifikia asilimia 70 na ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya Ubungo Interchange umeanza. Aidha, maandalizi ya awamu ya pili hadi ya nne ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka yanaendelea. Katika mwaka 2018-19 serikali imepanga kujenga kilomita 597 za barabara kuu za mikoa kwa kiwango cha lami na kilomita 72 za kiwango cha lami zitakazokarabatiwa. Serikali imeanzisha wakala wa barabara vijijini na mijini, Tanzania Rural and Urban Road Agency TARURA, kwa lengo la kurahisisha huduma za usafirishaji na kuongeza kasi ya wananchi kujiletea maendeleo. TARURA imepewa jukumu la kusimamia ujenzi na matengenezo ya mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 108,946.2 za vijijini na mijini. Katika mwaka 2017-18 TARURA imesimamia matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 4183.3, madaraja 35, makaravati makubwa 43 na madogo 364 na drifti 4. Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa TARURA kuwaelimisha wananchi, viongozi na watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kuhusu majukumu yao na mfumo wa utendaji kazi wao.